Mimi ndo nilikuwa na mamangu jana, tulikuwa tunavuka mtoni na alikuwa amebeba mtoto kwa mgongo. Wakati mimi simu yangu ilipigwa, nikataka kushika, akaniambia nisishike, nimpe aweke kwa kibeti kwanza ndo tuvuke, alafu ndiye atanipea. Wakati tulikuwa tunavuka, nikaona maji inaniinua, nikamwambia maji imekuwa mzito, akaniambia tujikaze tupite. Nikamwambia hapana, maji imekuwa mzito. Vile tulifika katikati, akaanza kwenda na maji na mimi amenishikilia mikono mbili. Wakati tulienda, mimi nikajaribu nikarudi juu, kurudi juu nikapata miti fulani hapo ndo nikajishika. Penye nilijishika hapo hivyo ndo ilikuwa mtoto wetu mdogo. Hapo hivyo ndo nilikaa mpaka wakati walikuja kunisaidia.
Kwa nimeenda kazi Kosoki, kurudi ilikuwa kitu saa 3 usiku. Kufika nikapata msichana mmoja ananiambia kuna watu wameanguka kwa maji. Nilipomuulizia sasa, sikujua kama ni bibi yangu na watoto. Ndio kurudi sasa, kufika pale akaniambia, "Hey, watu wanasema ni bibi yako na watoto." Hapo hivyo ndio mimi nilichukua hatua ya kwenda mpaka huko, na kweli kuhakikisha hivyo nilipata kweli ni bibi na watoto. Walikuwa walitoka kanisa, sasa walikuwa wanavuka mtoni warudi nyumbani.
Tukaokoa mtoto mmoja ambaye ni huyu tuliyesimama naye hapa, na mama ambaye anaitwa Lydia wa kanisa ya Good Hope Ministry aliweza kupotea, na tukaokoa mtoto wa miaka 2. Mtoto huyo tulipomtoa miaka 2 akawa amefariki, na baada ya masaa kama 6-7 tukapata mama ako ndani ya maji, maji imeweza kumtoa nguo zote na amebaki tu na Biblia yake. Alikuwa na Biblia kwa mkono ambaye ilikuwa kwa carrier bag, na Biblia hiyo ilikuwa imeguzwa na maji, lakini mama akawa amefariki. So tulistruggle hadi mwendo wa saa 6, saa 7 na nusu tukiwa na polisi wa Matunda.
Moja ambao nilipoteza mtoto wangu tena katika mto huo. Sasa mtoto wangu mara ya kwanza alikuwa mtu mmoja, wa pili, sasa mtoto wangu alikuwa watatu. Sasa hii tena imetokea tena kwa hiyo hiyo mtoni tu. Si ati mara, lakini hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa.
Hiyo daraja kusema kweli iko chini kabisa, maji kila mahali inajaa hadi juu, kwa sababu mlikuja mkatuwekea culvert na mnatuambia mmetuwekea daraja ya milioni 5, mmekuja mmetuwekea culvert ijamaliza miaka 2 imemeza watu zaidi ya.
Eugene Barasa Luengele aliyeongoza shughuli za uopoaji anahoji walitatizwa pakubwa na kasi ya maji hadi mwendo wa saa 7 usiku ndipo akafanikiwa kuiopoa maiti ya Lydia Mzee.
Jaribu.